Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na imethibitishwa kuwa kiungo mshambuliaji wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans Balama Mapinduzi Kipenseli tayari amekamilisha programu maalum ya mazoezi binafsi ambayo alikuwa amepewa na benchi la ufundi ya timu hiyo la Dar es Salaam Young Africans na kujiunga na wenzake. Hivyo hatima yake ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans ipo chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Mohamed Nabi. Balama Mapinduzi alipata jeraha la enka katika mazoezi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilichokuwa kikijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ndanda FC mwezi Juni mwaka jana na kufanyiwa upasuaji mara mbili, hivyo kuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha zaidi ya mwaka sasa. Daktari wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Sheikh Mngazija alisema kwa sasa Balama Mapinduzi tayari amemaliza programu binafsi ya mazoezi maalum aliyokuwa amepewa na benchi la ufundi na ameanza kufanya mazoezi ya pamoja na wenzake. Hivyo kutokuonekana kwake hakuna mahusiano na majeraha, bali ni maamuzi ya kocha mkuu Mohamed Nasruddin Nabi ambaye kutokana na utayari wa mchezaji husika anaweza kumpa nafasi wakati wowote, alisema daktari huyo wa Dar es Salaam Young Africans. Basi ni kazi kwake kocha Mohamed Nasruddin Nabi kuona kama ataweza kumtumia siku ya Jumamosi katika mchezo wa dabi ya watani kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja ule ule wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.